Mimi naitwa Mchungaji Nerly Rulegea wa kanisa la EAGT Jerusalem Temple hapa Musoma mjini. Napenda kumshukuru Mungu sana kwa siku ya leo ambayo ni siku muhimu sana kwa sisi wa Kristo duniani kutokana na tukio la kufufuka kwa Bwana Yesu. Kumbukumbu hii ya kufufuka kwa Bwana Yesu inadhihirisha kwamba tunatakiwa kuihubiri Injili ya Yesu Kristo kwa nguvu sana, kwa kuwa Yesu alikufa akafufuka na sasa yuko ameketi kuume kwa Baba anatuombea na pia yupo anatuandalia makao. Kwa hiyo ufufuko wake unatukumbusha kwamba na sisi baada ya kufa tutafufuliwa pia, tutaenda kuishi naye mbinguni. Leo tumeangalia maandiko katika Luka sura ya 24 mstari wa kwanza hadi wa 6 unasema, hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato yaliyowekwa tayari. Wakalikuta lile jiwe limeviringishwa mbali na kaburi. Wakaingia wasiuone mwili wa Bwana Yesu. Ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo, tazama, watu wawili walisimama karibu nao, wamevaa nguo za kumetameta. Nao waliingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hata nchi. Hao aliwaambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu? Hayupo hapa, amefufuka. Kumbukeni aliyoyasema nanyi alipokuwa aliko Galilaya, ya kwamba atafufuka. Kwa hiyo kwa maandiko haya inatudhihirishia kwamba Yesu tena hayupo kaburini, amekwisha kufufuka, yuko hai. Kwa hiyo tunatakiwa na sisi maisha yetu sasa kuyatengeneza, kukaa pamoja na Yesu na kuishi maisha safi yenye ushindi, kwa kuwa Yesu alipofufuka aliagiza kwamba atatuletea msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu atakayeweza kutupa nguvu ya kushinda mwili ambao unatufanya mara nyingi turudie rudie mabaya, kushinda ulimwengu ambao unavuta ili kuyafuata mambo ya dunia. Tuanze kuishi maisha yenye ushindi kwa kufuata uongozi wa Mungu na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nawataka Wakristo wote muwe imara na muamini ya kwamba tunao ushindi katika Yesu aliyefufuka. Mimi napenda kuwakaribisha hapa kwenye kanisa letu la EAGT Jerusalem Temple ambalo liko jirani na Chuo Kikuu Huria, mkabala na makaburi ya Mennonite. Kuna kanisa kubwa hapo la ghorofa. Tuna ibada zetu siku za Jumapili, tunakuwepo kuanzia saa 3 hadi saa 7. Halafu siku za Jumatano tuna ibada saa 10 kamili hadi saa 11:30. Siku ya Ijumaa pia tuna ibada ya maombi kuanzia saa 10 kamili mpaka saa 11:30. Kwa hiyo tunawakaribisha sana Jumatano kwa ajili ya mafundisho ya Biblia, Ijumaa kwa ajili ya maombi na Jumapili kwa ajili ya ibada kuu pamoja na sifa, ibada za Sunday School na mafundisho ya Sunday School pamoja na ibada kuu ambayo inafanyika mpaka mchana. Na jioni siku za Jumapili pia tunakuwa na ibada kuanzia saa 9:30 hadi saa 11:30. Mungu awabariki.